FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Hali ya usalama yaripotiwa bado kuendelea kuwa tete ndani ya eneo mbalimbali ya sekta ya Itombwe tarafani Mwenga. Hivyo ni kutokana na askari jeshi wa taifa FARDC kuondoka ndani ya eneo zote za sekta hiyo wiki iliyopita. Kwake Mfariji Lewis, kiongozi wa vijana ndani ya sekta ya Itombwe, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ya usalama kwenye nyanja za juu.
Kweli hali imekuwa ya kuzorota katika sekta ya Itombwe, hususan katika kijiji cha Mikenge na vitongoji vyake, tukitaja Mikenge ya kwanza, Mikenge ya pili, Kilulwe, Bilalo Mbili, Tuwetuwe, Pwenzero, Kitasha na Sangani. Vimekuwa ni vijiji vya tarafa jirani la Fizi, sekta ya Tanganyika, groupement ya Balala Nord, na vijiji hivyo vingine vyote vya sekta ya Itombwe, groupement ya Bashimukinji ya kwanza. Kumekuwa kabisa na mapambano makali siku ya ine ambayo ilikuwa kati ya jeshi ya taifa na Twirwaneho pamoja na hao wanamgambo wengine wa Red Tabara, na hiyo ilifika wajeshi wa taifa kuachia uwanja wa Minembwe na Mendegu Centre. Ilipofika siku ya tano walituma ujumbe kama watakuja Mikenge na wakaingia Mikenge siku ya tano ya tariki 22 ya mwezi huu tunao, na walipofika hapo kabisa watu raia wote wamejaa na oga na wakakimbia huku wakaacha kijiji cha Mikenge kikiwa katika mikono ya hao watu Twirwaneho wakishirikiana na M23. Na hiyo kabisa imepelekea watu wengi kukimbia makazi yao. Kuna wale ambao walielekea makao makuu ya sekta pale Kipupu, kuna wale ambao walielekea upande wa Mtambala wakipita katika kijiji cha Pwenzero. Na hivi wengi ni wakati wa mvua, hawana basha, hawana chakula, wengi watoto na wamama kabisa wako katika hali ya sitomfahamu.
Hata hivyo, duru yetu imeongeza kuwa mapambano kati ya wazalendo dhidi ya Ngumino yanaendelea pa Mikenge, huku hali ya kiutu yaripotiwa kuwa tete mno kama alivyorejea mara tena.
Lakini tuwakumbushe kwamba ilipofika mida ya saa 7 vijana wazalendo wamekwenda kabisa kujitia pamoja na kusema hawatakubali kabisa, na kumeripotiwa mapambano makali mida hii ambayo tunaoongea huku kabisa kwetu itakuwa vigumu kuwaambia nini matokeo, kwani tumewapatia habari wakati mlio wa risasi ikirindima huku wazalendo wamekuja katika kona nne za kijiji cha Mikenge na kwa lengo tu la kumshambulia, kumfukuza huyo Twirwaneho. Lakini tuwakumbushe kwamba kuna kempi ambayo imekuwa ya waraia wa Kinyamulenge ambao walikuwa katika eneo hao za Mikenge. Mpaka sasa itakuwa vigumu kwetu mtangazaji kujua nini ambacho kitakuwa ni matokeo, na ikiwa watu wanasema labda vita imegeuza tena sura, imekuwa saa vile ya ukabila, hapo mimi nitakuwa sina jibu kabisa, kwani mimi najua malengo ya wazalendo. Wameishi miaka kabisa karibuni ngapi wanaongoza hizo eneo pamoja wakisaidiana FARDC na Wanyamulenge walikuwa wiko hapo. Mimi nawaza kwamba hata vita ikuja kufunguza Twirwaneho watawafanya kitu, watachungwa kabisa kama vile waliendelea kuwachunga miaka iliyopita. Ila tu ombi letu tunakwenda kuomba kwa mashirika ya kiutu ambayo inaweza kufanya kila iliwezekanavyo kwa haraka sana kusaidia watu ambao wamejielekeza katika ni ndani ya sekta ya Mtambala, sekta ya Mtambala mnapo groupement ya Bashilocha, wengine wanaenda katika groupement ya Balala Nord na wengine wako katika nyanja za mlima wa Pwenzero. Na tuwakumbushe kwamba ni wakati wa mvua na hizo eneo za Pwenzero ni eneo ambao lina baridi sana. Ikuwa tungeomba wapate hata misaada ya mabashi ili wapate sehemu ambayo wanaweza kukaa, huku watoto wakipata fukutu kidogo, pia na chakula na pia na dawa, kwani waganga wote kunako hospital kuu ya Mikenge wamekwenda kukimbia.
FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel.
FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.